Hatutaki nusu mkate, hatuwezi kuchukua nusu mkate kutoka kwa mwizi. Sisi tunatoka buffalo yetu.
Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kuwa hapa, please subscribe, like and share, ili ninapoenda kuweka video unakuwa wa kwanza kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima kwa umbali, bila kuegemea side yote ya ukabila, siasa wala dini. Leo hii tunaenda kuzungumzia Raila Odinga, tutazungumzia pia rais wetu Ruto, na tutazungumzia kuhusu mkutano ambao unaendelea, muktasari tu wa mambo ambayo tutaguzia na jinsi ambavyo baba amekuwa kula Western na amekuwa pia Budalangi, mambo ambayo yanavyoenda kuchemuka, yanavyofanyika nchini Kenya, utulivu ambao tuko nao. Niliwaambia tuko na utulivu, hakuna maandamano. Bipartisan talk bado inaenda kukarabatiwa na kuangaliwa jinsi ya implementation, kama jinsi walivyoongea, kama haya mambo yataweza kutimizwa. So leo ni siku muhimu sana nchini Afrika, dunia, Afrika mzima, ambapo Kenya imehost wale viongozi wote wa Afrika kuhusu ile hali ya anga na kuweza kuangalia jinsi ambavyo tunaweza tuliza nchi yetu na kuweza kuiokoa kutokana na zile milipuko za hewa ambazo zinaweza affect dunia mzima, na zikiaffect dunia mzima Kenya itakuwa tu pale ndani. Rais wetu amekuwa katika mstari wa kwanza kabisa kuweza kutetea ama kutunza mazingira yetu na ili kuweza kuepukana na yale milipuko ambayo inaweza tokea na kuweza kudhuru Afrika yetu ama nchi yetu kwa ujumla. Ni siku mbili tatu tu ambapo rais wetu alikuwa Mombasa akaweza kuzindua ule mradi wa kutumia pikipiki ambazo zitakuwa zinatumia umeme. So hii imekuwa tu ni boost kubwa sana, na ambapo ameweza kuizungumzia ya kwamba Kenya tuko katika mstari wa mbele, yani ameonyeshana sisi tuko ready, tuko tayari kuweza kutunza mazingira yetu, na sio tu kwa sababu hizo siku mbili tatu jinsi ambavyo amefanya pale Mombasa. Rais wetu ukirejelea bibi yake amekuwa akikuwa katika mstari wa kwanza kabisa kuvaa nguo na kuweza za kikazi na kuweza kuingia katika misitu na kupanda miti. So ni kwa njia moja wala nyingine, sisi wote wa Kenya tukiweza kila mtu kupanda mti moja moja, hata kama ni kwa barabara pahali unapanda mti, wacha nikwambie mazingira yetu tunaweza yabadilisha. So mazingira yetu kubadilisha ni sisi wenyewe. So huu mkutano naweza sema umekuwa very very successful, lakini kwa sababu gani? Leo hakukuwa maandamano, hakukuwa maandamano. Baba ameshanyamaza. Lakini baba amekuwa sasa akiongea juzi juzi akiwa katika matanga aliyekuwa chairman wa COTU, na akaweza kuzungumza mambo mbili tatu. So alikuwa anarusha bombshell moja mbili tatu dhidi ya rais William Ruto, lakini hatukuona akizidisha, hakuna maandamano. Alienda to an extent ya kusema ya kwamba hatutaki ama hataki nusu mkate na amewachia mkate wote. So kuleni kama mnataka kukula mkate wote kuleni. So haya yote ni utulivu ambao umetokana na zile vikao ambao wamekuwa wakikaa na William Ruto, walikutana Mombasa na wakaongea. So sisi hatujui ni jinsi gani walivyoongea na hakuna mtu aliyekuwa pale, lakini tunaona utulivu ukiwa, tunaona mazungumzo yakiendelea bipartisan talk. So tunaona utulivu fulani ukiwa nchini Kenya, lakini yeye bado ako katika upinzani, ameshapatiwa cheo chake, abaki tu katika upinzani, ako na cheo chake, so kinaenda kukarabatiwa, atapatiwa yale mamlaka ambayo yatakuwa yako na nguvu, yeah. So unaweza kuta tunaweza kuwa na upinzani wa nguvu sana ambayo hata ukilinganisha inaweza kuwa kama cheo cha prime minister katika hali ya serikali. So atapatiwa mawaziri watakuwa na government yao, so atakuwa pale juu, atakuwa na vice wake, atakuwa na maminister, watapatiwa pesa ambazo zitaweza kuwasaidia kufanya miradi zao. So ni kumaanisha watakuwa na security. Very soon mtakuwa mkiona baba akienda na escort, yeah, atakuwa na red carpet. So hayo yote I'm very sure baba ni baba na baba ataishi kucheza kama yeye, na sasa ameshanyamaza. Lakini ujuavyo kama kawaida, mtoto akikula sukari huwa anabakisha sukari pale, lakini ukimuuliza umekula sukari, ye mtoto huanga anasema hapana baba, sijakula sukari, kwa sababu anajua the consequences za kukula ama kulamba sukari ni gani. So hawezi sema alipatiwa kitu ambacho hatujui kama alipewa, lakini kuna ule utulivu. So mimi kwangu nikiangalia naona mambo yako shwari.
Kwa sababu after yale mazishi ya kule Bungoma walielekea tena sijui Budalangi, wakaenda tena mazishi mengine ya James Osodo ambaye alikuanga minister katika serikali miaka ya kitambo. So walipokuwa kule tena alizungumzia akasema amewakubalisha magavana wote wa Azimio kufanya kazi na serikali. Ati ni yeye ambaye amepeana ruhusa ya kwamba magavana wote waweze kufanya kazi na serikali. Lakini ukirejelea si miezi mingi ambayo imepita, baba amekuwa akiwakashfu na kuwaambia hata kuwaita malaya wale ambao walikuwa wameenda kukutana na Ruto katika Ikulu. Mtu yote ambaye angeonekana akienda kusalimia Ruto alikuwa amewekwa pale pabaya na akaweza hata kudefectiwa na hata kutusiwa na kuambia si mmoja wetu. So unakuta kuna pia yale mazungumzo lazima rais afanye kazi na ni kisheria na maminista wote, samahani, na wale ambao ni magavana wote ambao wako pale nchini Kenya, uwe katika mlengo gani, kwa sababu haya yote ni kwa manufaa ya mwananchi, si kwa manufaa ya chama, si kwa manufaa ya mlengo mmoja wa kisiasa. So baba tunaona kuna venye anakaribia katika ile harakati ya kufanya kazi kwa pamoja. Hiyo ni kukubali, niko tayari kufanya kazi na serikali, lakini amekuwa kikashfu ile katika harakati ya kuonyeshana ako katika mlengo wa upinzani. Amekuwa akitupa mawazi mbili tatu, maneno mbili tatu na kuweza kukashfu serikali. Kwa mfano aliweza kukashfu yale maneno ambayo rais alizungumzia akasema mambo ni tatu. So ameweza kukashfu hao mambo akasema hapana, hakuna jambo kama hilo. Na hiyo ndio kazi ambayo kinara wa Azimio ambao wako katika mlengo wa opposition, yeah, anafaa kufanya. Yeye ni kioo cha serikali, anafaa kucorrect, anafaa kuwa kila wakati anazungumza na kuweza kucorrect ama kuangalia kwamba kazi ya serikali inatendeka kulingana na jinsi ambavyo serikali iliahidi watu. So haya ni maoni yangu tu. Kama uko na maoni mengine ya kusema ya kwamba baba hafanyi kazi na serikali ama baba hajasalimiwa ama ule mkutano walikutana na William Ruto kule Mombasa si katika harakati ya mawiano, hebu andika hapo comment, nitaweza kuangalia na kusema ya kwamba ni ukweli ama nitakubaliana na mawazo yako, kwa sababu haya pia ni mawazo yangu. Na kuisha all the best. Mi kwa mawazo yangu naona ya kwamba serikali sasa inafanya kazi na upinzani, wako katika harakati ya umoja, wameelewana sasa, hakuna shida, hakuna shida. Sasa mambo ni nyoe, mambo ni mzuri, tuko katika mteremko, tuogojee mambo mazuri sasa, tuogojee mambo yakiendelea vizuri. Sasa ni tuogojee uchumi, tuone uchumi venye utaendelea, tuone watu wakienda kazini, tuone watu wakifanya kazi, tuone watu wakilipa school fees, tuone watu hawatakosa pia chakula. Juzi tuliona katika mahakama ya Nairobi kuna mtu mmoja aliweza pale kustakiwa na aliomba judge, aliplead judge akasema please, niweze kunishika na unizuie katika jela na uniandikie chakula special. Hata usiandike chakula special, alisema uniandikie chakula kingi. Usiandike chakula special lakini uandike chakula kingi. Niko ready kutumikia serikali na nitatunza maabusu na pia askari ambao wako pale. So tumefika pahali ati mtu anataka kujisalimisha, anataka kubaki katika jela. So hayo tu ni maoni yangu kama kawaida jinsi ambavyo naongea, samahani. Na wish all the best, muwe na wakati mzuri, Mungu awabariki, na kwa sababu ya kusubscribe nawashukuru sana. God bless you, mkuwe na wakati mzuri. Chao chao.